Big Sunday Live.
Eh bana, Khaligraph Jones, moja kati ya marapa wakali sana Kenya, karudia kipande cha ngoma yako ya Mashallah, kaifanyia kama cover hivi.
Kabisa. Now.
Ulivyoiona ile man, Khaligraph kapita nayo ukaishare kwenye page yako, ilikuwa ni feeling gani mpaka ukaamua kuishare ile?
Tanzania watu wachache wa habari. Unajua Khaligraph aliposti ile karibia miaka 3 kama sikosei au miwili nyuma.
Yeah.
Watu wamekuja kuiona juzi baada nafikiri kurudiwa.
Mhm.
Then mwaka fulani mimi naingia Sobo Bagamoyo, Babu Tale kipindi kile wananipeleka kile.
Yeah.
Mimi naachwa tu chumbani, nimetoka nafikiri wametoka kuniombea niongee na brother Balozi Dolaso, natoka kuongea brother Dolaso, nakabidhisha simu, nakaa kitandani na chill hivi nasikiza radio, mwenzangu anasikiza radio kipindi radio fulani nafikiri ule nani kipindi nyuma, Khaligraph anaongea, anafanyiwa interview, anaulizwa kuhusu bwana kipindi kile habari yangu iko juu iko sana.
Yeah. Yeah.
Unaongeleaje kuhusu Chidi Benz hii swala alipata?
Yeah.
Akasema Chidi, mimi nimekuwa nikisikiza Chidi Benz. Wale ni mabraza wetu wale.
Yeah. That's powerful, man.
Nakumbuka ile.
Mm.
Ilikuwa ni radio tena fulani hivi.
Mm.
Wale ni mabraza wetu, tumekuwa tukisikiza Chidi Benz.
Mm-hmm. Wow.
Kwa hiyo mimi yule ni idol manake. Si umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo ile aliposti nyuma. Kwa hiyo hapo juzi kati ikarudiika.
Ikarudi tena ya.
Kwa hivyo mimi namkubali, nampenda by the way, namwombea heri na namwombea endelee kufanya kazi hivyo staili yake anofanya. Simuoni connection na marafiki sana, ingawa amekaa sana Tanzania unajua.
Mhm.
Amekaa sana ma MC wa Kumbeni Ndongi sana, lakini simuoni kuwa sana na ushikaji na watu, mapicha picha na watu.
Mhm.
Namwombea awe hivyo hivyo, kwa sababu hamna kitu ni ulinzi katika huu mchezo wetu kama kuwa peke yako baba.
Oh yeah.
Oh yeah.
True say, yeah, kabisa.
Wewe unadhani mpaka
Alala.
leo hii kwenye game ya muziki watu bado wanaumia na fame, umaarufu, wanaumia kwa sababu ya kupata pesa, au kuna vitu ambavyo watu wanaamini wakipata kama ni pesa au umaarufu vinawabadilisha?
Yeah.
Why? Kwa sababu uliposti clip ya Tupac, ngoma yake ya Fame, ambapo mule ndani anasema one thing we all adore, something worth dying for, nothing but fame, stuck in this game, searching for fortune and fame.
Four.
Yani watu wanatafuta umaarufu tu na pesa tu, mpaka umeiposti ile, ilitokana na hivyo vitu.
No, unajua ukiangalia vizuri sana bado hata watu hawajaweza kutumia umaarufu Bongo.
Oh yeah.
Watu bado hata hawajajua kutumia Bongo. Watu bado hata hawajaamua kushowbiz Bongo.
Mm.
Kwa hivyo vitu wanavyovifanya wanavilazimisha kwa sababu wanaviigiza mahala fulani, wanakuja wanavifanyia practical yake Tanzania.
Mhm. Mm.
Ndio vitu vinavyogongana hapo, umeelewa sijui.
Mm.
Muda ambao hata mimi nilikosea hapo, nafikiri muda ule wa ukuaji ambao unatakiwa ufanye kazi, wewe unakuwa unahangaika sana kuonesha saa yangu ya thamani, gari langu la hivi, nyumba yangu ya hivi.
Mm.
Kumbe muda ule ungekuwa unapiga kazi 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 kazi, baada ya miaka 9, 10, 15, 20 ungekuja kuonesha saa kubwa zaidi. Yaani kama ungeongeza saa kama yangu labda hii, sawa bana, labda ungekuja kuonesha kama saa kama ya Flavor Flav.
Oh yeah. Mm. G-Shock hilo.
Jishonga hii.
Yeah.
Umeichungulia?
G-Shock hiyo.
Umeona?
Jishoka.
Jishonga, umeona?
Mm. Ila imeganda hii haiendi.
Sema isemi imeganda, umejuaje kama imeganda? Omari unajua ni saa yangu. Wow. Njoo igandue.
G-Shock. G-Shock.
Igandue boss.
G-Shock.
Jishoke.
So ule muda ungekuwa unautumia kufanya kazi?
Ulikuwa unaendelea kuhusiana na fame, yani watu hawajui kutumia.
Lakini unajua Omi, sometimes let's reality watu
Kazi.
Yeah, let's be frank and open, yeah.
yeah, Omi sometimes unampigia simu mpaka saa 9 usiku.
Mm.
Yeah, Omi.
Ushawahi kuniambia.
Yeah, sometimes mpaka 9 usiku. Achukua.
Eh.
Naambia Omi, watu wamekata miguu.
Eh. Eh.
Na naambia siwezi hata kutembea, yani watu wamekata miguu kabisa. Omi.
Mm.
Dakika 2 tu.
Mtoto wa laki.
Inaisha.
Mtoto wa laki.
Sasa si sifi au sio sifa kujitangaza kwamba naombaga hela kwa Omi. Sawa bana? No, reality. Kuna watu wanakuwa wako na wewe sio kwa utani. Sawa? Yeah. Sio kwa utani. Wewe sawa? Kuanzia mwanzo unajua mimi na hatujai kupishana wala kugongana vikumbo. Umeelewa? Na unaniambia muda wowote, saa yoyote, na unafurahi kabisa. Sawa? Kwa hiyo saa zingine nikiona mpaka umefurahi nasema yes, kweli hichi kitu nimefanya, kwa sababu mbona hukufurahi wiki iliyopita, mwezi uliopita. Umeelewa? Kwa hivyo nawapa love.
Appreciate brother anytime.
Appreciate bro.
He's my brother for life.
Yeah. Yeah.
So ulikuwa unasema ule muda kuutumia kwenye kazi, badala yake inakuwa fame, badala yake watu wanaanza kuonesha vitu badala wangefanya kazi.
Yeah.
Ndio maana ukaipost ile clip kama kutoa ujumbe.
No, niliposti tu kwamba of course kama kitendo cha kiposti ni ujumbe, lakini pia niliposti tu watu wasome, waone, waelewe. Kwa sababu tunapishana kuelekeza.
Yeah.
Huyu anaweza kaelekeza sehemu ya muziki, mimi naweza kaelekeza kidogo mind, knowledge, kwa hiyo tunatofautiana. Yeah, of course nilifanya kwa ajili hiyo.
Oh yeah.
Yes.
Album ya Watu Wangu inakuja, ndo album yako mpya, and honestly speaking tumependa comeback yako. Nadhani kila mtu anaona zimetoka ngoma kali, videos kali, umekuwa consistent kwenye mziki.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa mtu ambaye hajaweza kufahamu kuhusiana na album ya Watu Wangu, mpaka umeamua kuja na Watu Wangu, ni kwa sababu watu wamekuwa na wewe kipindi chote hichi.
Yeah. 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 Yeah.
Chidi amepitia mambo mengi, lakini watu wamekuwa nao, ndio maana imekuja title ya Watu Wangu.
Yeah. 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 Kwa sababu hiyo, kwa sababu nimeona kuna kama hivyo wanavyosema, ukienda karibia kila interview lazima utaulizwa, Chidi, hapo katikati ulipitia matatizo kidogo. Chidi, hapo katikati kulikuwa kuna matatizo kidogo. Kwa hivyo naona ile kweli bwana, ni kweli, ni kweli. Nilikuwa na matatizo kidogo. Na watu wananipenda kwa sababu wasanii wengi sana wako makwao huko, wako vichochoroni, wanapata matatizo makubwa kuliko Chidi Benz. Ila mimi nasikika, naonekanika na watu wananililia.
Kwa sababu ni Chidi Benz.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo nikasema man, niite watu wangu, nimefikiria jina nikasema sasa navokuja sasa hivi na watu na kama hivyo wanavyosema Omi kwamba bwana tumependa ujio wako, tumependa, tunaona kazi.
Yeah.
Nikafikiria niiteje sasa, ghafla tu niite album labda niite Ngumi Kali Zinakuja, nikaona Au vipi? Album labda niite sijui Nyekundu ni kali sana kuhusu nyeupe. Yani, au vipi? Nikasema niite watu wangu kwa sababu kweli nina watu ambao mpaka leo wamebaki kweli.
Haikai angu.
Yaani hata ukisema anajipakulia tu leo, mimi mbona simkubali? Kuna mtu pembeni yako anasema ah, mimi namkubali kichizi.
Kubali kiaina.
Umeelewa sijui.
Eh.
Kwa hiyo nikasema tu niite watu wangu kwa sababu ya hawa watu naona.
Oh,
Yeah.
Lakini Chidi watu wanasifia sana speed yako ya sasa hivi, yani the way unafanya consistency, unavyoachia projects back to back, lakini not only audio, unaachia pia pamoja na mavideo, na
yeah, I already know.
Yeah.
mavideo sio mavideo ya kinyonge, unajua mavideo ya kwenda, yani kwamba ni watu wameinvest.
Yeah.
Umeongelea hapa kwamba ndio viduchu unavipata, lakini sio viduchu hivyo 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 hivyo. Watu wanajiuliza, je, kuna management ambayo inamsimamia Chidi Benz hapa katikati ili kuweza kupush his project?
Yeah.
Sababu project sio, as I said, sio za kitoto.
Yeah.
Ukiangalia video chupa chupa kweli.
Yeah.
Kuanzia dress code watu wamepoa.
Yeah.
Je, kuna watu, kuna wadau ambao wanamsimamia Chidi Benz kwenye swala hilo zima la kutoa projects?
Yeah. Yeah, my brother anaitwa John Ann Entertainment ananisaidia na namsaidia pia. Tunafanya kazi pamoja, tunaongozana, tunaelekea, na yeye amekuwa tu ameona anyway, mimi ngoja nijikaze niseme nikae na Chidi. Kwa sababu mimi naamini yeyote anayekaa na mimi naamini anajikaza. Umeona? Kwa sababu tayari ni mtu ambaye kwanza nataka sana, afu naona nimekosa sana. Mtu ambaye anataka sana afu anaona nimekosa sana ni msumbufu. Yaani wewe ukisema unanisaidia ujue nitakuomba jelo, jelo, buku, buku, buku mbili, buku mbili, buku tano, buku tano, buku 10. Kwa sababu nataka more. Umeelewa? Kwa hivyo yeye amejikaza na mimi pia ananifanya nijikaze vitu vingine hata kumwambia au kumuonesha taratibu taratibu nasogea. Kwa hiyo yeah, that's my brother.
I like that.
Big Sunday Live.